Tuweze kuendelea. Kwa mara nyingi watu wa jinsia mbili hutajwa kuwa mwiko kwenye jamii, hasa katika nchi za Kiafrika, huku Kenya ikikisiwa kuwa na takriban hunta 20,000. Wengi wa watoto huuawa pindi tu wanapotambuliwa kumiliki viungo vya jinsia ya kike na ile ya kiume. Licha ya suala hili, watu hawa huangaziwa kitaifa, haswa katika jamii. Mwanahabari wetu Ann Macharia alizama na kutuandalia taarifa ifuatayo kuhusu masaibu na changamoto wanazokumbana nazo.
Wengi wetu hutambulishwa kwa kuwa mwanamke ama mwanaume, lakini kila mwaka nchini Kenya, moja kati ya watoto 1,000 ambao huzaliwa kila siku huwa hawajafikia hali hiyo ya kutambulika kuwa wanaume au wanawake, wakizaliwa na sehemu za siri mbili, moja ya kiume na nyingine ya kike. Madaktari huwaita huntha. Jamii za Kiafrika hudai kuwa huntha au kwa jina ya kimombo hermaphrodite, kama walivyotambulika hapo awali, ni mwiko kwenye jamii. Hii ikiwa ni mojawapo wa changamoto ambazo watu hawa hukumbana nazo kila uchao. Hivi majuzi watu wenye jinsia mbili wameanza kujitokeza na kuzungumza kuhusu suala hili tata ambalo limezua mjadala wa jinsi wanavyofaa kutibiwa na madaktari na kutambulika duniani. Wanjiku, si jina lake halisi, anatusimulia kuwa masaibu yake yalianza pale ambapo alijifungua mwanawe, jambo ambalo lilibadilisha maisha yake.
Wakati nilipata mtoto, nilikuwa tu nimefurahia niko na mtoto. Madaktari wakakuja wakainua mtoto juu, wakaniuliza huyu mtoto wako ni msichana ama ni kijana? Kuangalia nikashindwa, nikaangalia mtoto mara ya pili nikashindwa. Nikaulizwa uko na nani? Wakaita mwenye nilikuwa naye kukuja kuangalia akashtuka. Akaniuliza ni wewe umezaa? Nikamwambia yeye ni mtoto ni wangu. Sasa kutoka hapo alikuwa nyanyangu, akasema anakaa ni msichana. Sasa wakaandika tu kwa hiyo birth certificate female. Nikapewa, nikaambiwa after hapa uende hospital Kisumu. Niliambiwa niende Kisumu referral. Sasa kutoka pale sikuenda juu nilikuwa nimepata mtoto nikiwa kwetu. Nikapigia wenyewe simu wakakuja kuona mtoto. Baba ya mtoto kuona hivi mtoto akahepa.
Cheche za maneno kutoka kwao zilimfanya kuondoka nyumbani, kwani mila na desturi za jamii zinasema kuwa huntha wanafaa kuuawa pindi tu wanapotambulika kumiliki viungo vya jinsia ya kike na kiume.
Kutoka hapo kwetu nimepitia shida juu hata kurudi kwetu pia watu wa kwetu walibadilika. Nikawa sasa siwezi acha mtoto wangu, lakini watu wa kwetu sina mama, nilikuwa tuna nyanya. Sasa nyanya yangu ndiye alikuwa anajaribu kunisaidia, lakini wakati alikufa hakuna mtu anataka mtoto juu hata tangu nitoke nyumbani saa hizi mtoto ako na 12 hajai rudi kwetu, haezi rudi. Hakuna mtu anamtambua, hakuna mtu anamtaka.
Familia kama ya Wanjiku ni mojawapo wa familia nyingi zinazokumbana changamoto kama hizi.
Saa zingine hata anaenda shule tu government school. Anaona ni kama ananiambia watoto wengine wanamsengenya. Sasa hiyo kitu inanisumbua, inanipea stress. Ninashindwa. Kunaweza kuwa na shule ya intersex. Sababu sijui hata kama atasoma. Namuongelesha, huwa namuongelesha, namwambia jikaze tu umalize class 8. Labda kama tutapata secondary ya intersex utaenda. Lakini ananiambia mama, nikimaliza class 8 sitaenda second. Nimefurahia kama wametambulika, kwa hiyo sensa kama wametambulika kweli kuna intersex, ijulikane ya kwamba wako. Ndio hata wakijulikana labda tunaweza pata venye tunaweza saidika. Sababu kitu kama hii shule haiwezi tokea nikiwa niko na mtoto wangu peke yangu. Lakini nikijua wamehesabika na kuna wengine kama hao, labda watapata usaidizi.
Brian kwa upande mwingine, si jina lake halisi, anatusimulia na kutueleza tukio ambalo lilimghadhabisha.
Juzi kuna mahali ambapo tulienda hoteli kubwa hapa Nairobi hapa hivi, sitaki kuisema kwa sababu ilikuwa changamoto sana kukubaliwa kuingia kwa hiyo hoteli kwa sababu tulikuwa na mkutano kutoka siku ya Jumanne mpaka siku ya Ijumaa. Walikataa hata karibu wakatae kunipatia hata mahali pa kulala, lakini baada ya mwenzangu kuingilia kati ndipo sasa nikapata mahali pa kulala. Nilipozaliwa, unajua ukiwa mtoto kuna vile huwezi ukajielewa wewe ni nani, na kwa bahati mbaya mama mzazi akaaga, kwa hivyo hakuwa karibu kunieleza mimi ni nani na mbona nikawa vile nilivyo. Kwa hivyo ilibaki mimi mwenyewe kujaribu kujiuliza maswali na kujitambua mimi mwenyewe.
Kulingana na madaktari, huntha hukabiliwa na hatari ya kupata kansa iwapo watafanya upasuaji.
Jerida Waruhiu ni kamishna wa shirika la kutetea haki za kibinadamu nchini na anadai kuwa imekuwa ni vuta ni kuvute baina ya shirika hilo na serikali wakitetea haki za huntha.
The judge was very clear that there is more than one person in this country who is intersex, and it's important that the institution responsible for counting or for statistics in this country helps the government understand how many people are intersex and their distribution, and also to ensure that baby A, who had been born and could not be given a birth certificate because her birth notification came out with question marks.
Kauli yake Waruhiu ikiungwa mkono na Petronila ambaye pia hupigania haki za kibinadamu.
It is only actually by coming out and speaking that then we are able to also curb this stigma that has been going on for a long time. So yes, you can understand where parents will be coming from and you can understand their fears. This is a topic that has been hushed for a long time. This is a case where traditionally in our societies, children are killed. So it's only a few people who are lucky to be survivors, and if you follow their story closely, they have attempted suicide.
Kando na changamoto wanazokumbana nazo huntha hawa, Kenya ni nchi ya kwanza Afrika kujumuisha watu wenye jinsia mbili katika shughuli ya kitaifa ya kuhesabu watu.
Kwa jamii ya Huntha, makovu yangali makali kutokana na jamii inavyowahukumu, kwani hiyo ndio hali ambayo maisha imewapa, na wanatumai kuwa maisha yao itakuwa bora iwapo jamii zunguka inaweza wakubali. Anne Macharia, KUTV, Nairobi.